Habari mbaya kwangu, Whozu na Wema wameachana. Wema amemfukuza jana Whozu, jana kama jana ama juzi, amemfukuza nyumbani kwake. Na ninavyokuambia jana kutwa nzima, si jana si juzi, Whozu amerudi kwa mama watoto wake. Yaani yupo kwa mama watoto wake, anapikiwa, anakula, analala, yupo Dar es Salaam hii hii kwa mama watoto wake. Zile apartment kule baharini kule ndo anapokaa kwa mama watoto wake, wanalea mtoto wao. Whozu karudiana na mama watoto wake. Hivi ninavyokuambia yuko pale. Gongeni hodi, nendeni, yuko pale ndani. Asubuhi, mchana na jioni. Wema huku yuko na Rudiva, anampetipeti rafiki yake, anampa pole. Jamani, mapenzi msisikie, msimuone Wema analia. Jamani, Wema analia na mengi. Pia Wema, by the way, hongera Wema, pia Wema kachoka. Hii habari mbaya sana kwangu. Familia inamong'onyoka. Hey, jamani, kwa nini mnaachana achana? Mimi sipendi, lakini napenda sipendi. Bad news, bad news, bad news.
Yes, kama ulivyomsikia hapo Juma Lokole amethibitisha kwamba Wema Sepetu pamoja na Whozu wameachana rasmi na Whozu amerudi nyumbani kwa mama wa watoto wake huyo Tunda Cappuccino. Tayari penzi hili limeweza kuvunjika rasmi na Whozu amerudiana na mzazi mwenzake. Wanasema kwamba wazazi hawaachani, limetokea rasmi kwa Whozu pamoja na Tunda, hatimaye wameweza kurudiana tena na Whozu amemkimbia Wema Sepetu kutokana na tatizo kubwa la Wema kutokushika mimba. Wema hapati ujauzito, ndio chanzo kikubwa cha Whozu kuweza kuondoka nyumbani kwa Wema Sepetu. Juma Lokole ameweza kuthibitisha hili jambo pia. Hata ukija katika ukurasa wa Instagram wa Whozu unaona kabisa kwamba hapa Whozu amefuta picha zake zote na zile ambazo alikuwa amepiga na aliyekuwa mpenzi wake huyo Wema Sepetu. Pia katika peji ya Instagram ya Wema Sepetu, Wema ameweza kumwanifollow Whozu. Ukimtafuta Whozu hapo hutamuona. Hapa ni tayari penzi lao limeingia firigisu na wameweza kuachana rasmi. Juma Lokole ameweza kuthibitisha kama nilivyokuwekea hiyo video mwanzoni kabisa kwamba Juma Lokole ameweza kupata uombea na tayari penzi hili limeweza kuvunjika rasmi. Whozu amerudiana na mzazi mwenzake huyo Tunda Cappuccino. Na kwa sasa Whozu anaishi huko huko katika apartment hizo ambazo Tunda amepangisha. Whozu na Tunda wamerudiana rasmi. Penzi la Wema Sepetu na Whozu nalo limevunjika, na sababu kubwa ya penzi hilo kuvunjika kama nilivyokuambia hapo awali kwamba sababu kuu ya penzi hili kuweza kuvunjika ni kutokana na Wema Sepetu apate ujauzito, kitendo ambacho kimemfanya Whozu kuweza kuondoka. Whozu alipambana sana kinagaubaga, alipambana kwelikweli kuhakikisha kwamba anampachika mimba Wema Sepetu, lakini jitihada zake zimegonga mwamba, kuambulia patupu na hatimaye kufanya maamuzi magumu ya kuweza kuachana na Wema Sepetu na kurudi kwa mzazi mwenzake huyo Tunda Cappuccino kwa ajili ya kulea mtoto huyo Lola pamoja. Hili jambo ni kubwa kwelikweli na limeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii kwamba penzi la Wema Sepetu na Whozu hatimaye limeweza kuingiliwa mdudu. Wawili hawa wameweza kuachana na Tunda tayari baba wa mtoto wake huyo Whozu amerudi katika maisha yake kama mwanzo, na kwa sasa penzi lao limeendelea kupamba moto, wako pamoja wanalea mtoto huyo wa kike ambaye ni Lola. Jambo hili ni zuri sana na pia linaumiza kwelikweli kwa maumivu ambayo Wema Sepetu anayoyapitia kwa sasa hayaelezeki. Aliyekuwa mpenzi wake huyo Whozu kuweza kuondoka hapo nyumbani na kwenda kuishi kwa mzazi mwenzake huyo Tunda Cappuccino. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku hakikisha unabonyeza alama ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari mbalimbali na matukio ambayo yanajiri kila siku katika mitandao ya kijamii. Asante.